Na CCM. Aliyeniokoa ni yule kijana niliyemwokoa mimi. Siasa ni akiba, mnataka tu niwe na watuka na CCM kesho na ninyi. Safari hii Chadema tunachukiana kuliko hata mtu wa CCM. Tunachukiana sana. Leo mtu wa Chadema anakuambieni huko kwa siasa zilizopo huwezi ukamwachia maji. Hata akisema tuombe, mimi siombi nikasinzia, natoa macho hivi. Leo mnanichukulia poa, na safari nitatoka na nyie wote wahuni. Mimi ni kuzungusha ngumi tu, wewe ni wa kwangu, sijui itakayolia ni huyo huyo. Tunaenda Njombe. Njombe. Njombe, mnisikilize. Na ninazungumza sauti hii, namuomba Mungu wa Isaka, wa Ibrahimu, wa Yakobo awapelekee salamu hizi Njombe. Njombe Kariakoo, Rose Mayemba, mwenyekiti wa mkoa. Nimefanya research baada ya kulala Makambako pale. Kuna rushwa ya ajabu sana. Ninakuelekeza, ninakuonya mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Njombe, Sam, kwa jina lako Sam, wewe ndio uliyemchukua mgombea opponent wa Rose Ahadi Mtweve. Walikuwa na gari yao, mmetoka Makambako Junction na wewe na gari yako mkaendesha kuelekea Mtwango. Mlipofika ukasimama na wao wakasimama, ukawapa signal wahamie kwenye gari yako, na wakahamia kwenye gari yako. Ukawaambia kauli ya kwanza, kweli ninyi ni makamanda. Ukasema sasa tunaanza zoezi la kumfuta Rose, mtu wa CCM, unamfuta mtu wa Chadema, unaipa timu inayogombana na Rose ikiongozwa na Ahadi Mtweve. Alikupa pesa ya usafiri, alikwambia tunaanza na usafiri kwa sababu sisi tumejaa mapesa, hatakiwi Rose Makambako au Njombe kwa mwenyekiti. Ukapewa milioni 7. Ulipopewa milioni 7 ukatoa 500,000 kumpa mwenzako nyuma, siti ya nyuma 500,000, akarekebishe gari tayari kwa safari ya kwenda Matamba na maeneo mengine ya Makete. Na mwingine ukamgea 200,000, ukabaki na 600,000 na milioni 6 300,000. Leo mmepigwa uchaguzi. Wewe Samu unamwelekeza Mtweve juzi kwamba tumefanya juu chini kuvunja uongozi wa Njombe. Yaani wewe wa CCM unasema hivi, tumefanya juu chini kuvunja uchaguzi wa Njombe, tunataka urudie. Ukishindwa safari hii utarudisha gharama zetu, na usiporudisha mkipotea tusije tukaraumiana. Lakini wakati wewe Samu ulipewa milioni 70 ndio wapelekee timu ya Mtweve, na wewe ukakataa hela zako, aliyekupa namjua. Sasa ni nani ambaye alikuwa anawapiga biti kwenye hoteli ya Njombe? Make ninyi tu kidogo tu watu hamjui Chadema. Kuna watu wengine mnafikiri siri zenu hatuzijui. Kwa nini uliungana na bosi wa Chadema mmoja wapo kati ya mnaogombea? Sasa mtaelewa ni nani, mimi simtaji jina. Ukasema kama hamtatumia vizuri fungu tulilowapa mtalirejesha. Unapiga biti hivi, alafu kidogo tu MWAMBIGIJA anaongea na Tulia, hamjai kuniona wala kusikiza simu yako. Lakini sio dhambi mimi kuongea na Tulia. Kwanza ni heshima, si spika wa bunge, sio ndio naibu waziri wa mabunge duniani? Wewe huoni raha kuongea na mama wa namna hiyo? Wewe unanifanya kibako na si mnanipangia maneno ya kusema, mtasema sasa. Ninyi mnakiharibu Chadema, hamjui tu mkafika na kunufaika. Hamwahi kuwa viongozi wa kata wala wa wilaya, hamjawahi kusota ile koma kamanda, nyie kwenu haipo. Mmefika tu na mafanikio ndani ya Chadema. Hamjasota, hamjapigwa virungu. Wengine tukionyesha miguu hapo tafikiri mimi ni mchinja ng'ombe wa machinjioni zinavyonidosoa ng'ombe humu, virungu nilivyokuwa napigwa Iringa.
Na makamanda kadhaa wa kadhaa. Tumekaa jela kwenye kesi za Chunya na maeneo mbalimbali. Mtu mnakuja simple tu mnanufaika na chama, mnaanza kutuangushia mazambi ya kwenu mnayaacha. Afu nyie ndio waheshimiwa sana, hamguswi na machafu mnayoyafanya. Mihela mingi anapewa mtu hivi. Alafu mnawatisha wale kule kwamba msiposhinda second time tutawapoteza. Kama unampoteza Tweve, Tweve nikwambie, kama hujarudisha hizo hela za CCM ni wewe. Lakini kushinda Njombe wote tunatia timu. Na mimi naomba mkutano nikafanya Makambako, nikupige pate 2. Hii nimekupiga pate 1 na kupiga pate 2 Makambako. Mimi ndio mashine ya kusaga na kukoboa. Ulimi wangu naujua mwenyewe, mate yangu nayasikiliza mwenyewe. Nikisha kunenea hayo ninayoyanena huwezi kuqualify. Huwezi kushinda ukamshinda. Lozi ni kasichana, katoto kadawa, msichana mmoja tu anakuwa mwenyekiti wa mkoa Nyanda za Juu ya Kusini. Wanaume na mabusha yenu na masabufa mnaenda kumwekea vikao kwa ajili ya sishindi, wakati anatuwakilisha na ni nembo ya taifa. Mnasema mmefanikiwa. Yaani CCM ndio mnajigamba kwamba lazima tumtoe. Mmeingilia mlango gani Chadema watu wa CCM? Hizo fedha zimeanza kunishughulikia mimi pale. Watu walikuwa wanapewa rushwa kama vile ni mapay clerk wa vibarua vya Meko au makandarasi wa barabara. Nimelalamika kwa sababu ulikuwa mpango, nikatulia, nimekaa kimya. Zimekwenda Tunduma kwa Isa. Watu wanagawanya fedha nyingi sana ndani ya Chadema. Alafu mnasema tuzungumzie ndani. Tutazungumzia wapi wakati wengine tunatengwa hata kwenye vikao? Karibu anasema huyu ni nani? Yaani mimi kwenye vikao vya Mbeya nionekane bundi. Eti sawa Tiga. Wewe ujana wako umeumalizia kuendesha pikipiki hapa tukipambania chama mpaka umekuwa kikubwa. Leo unaonekana bundi mjini. I say bro, mnao kiongoza Chadema leo tuheshimu wakongwe marijendari. Ukimwona twiga mtini kapandishwa au hata akitembea hapa twiga, hapa sio Mikumi, ujue pametengenezwa. Chadema ya leo tumesacrifice, tumemaliza muda wetu kutoka ujana, leo naongoza Bazecha. Kutoka ujana kabisa. So young nilikuwa hapa mwenyekiti wa kwanza, kijana mdogo kabisa. Leo nimekuwa Bazecha, sijawahi kuwa diwani wala mwenyekiti wa mtaa. Kama ndugu yangu hapa, nani anayepiga piga mihuri nyumba za watu? Mwang'onda huyo kaka yangu huyu wa Kyela, wewe unagonga gonga tu mihuri, uulizi huyu mwanamke anakuja kukopa fedha. Je, amejadiliana na bwana wake? Wanakuja kudai madeni, mwisho hata ndoa zinavurugika. Utumie akili ili uchukue chako, unaanza kujiposti posti kwenye mitandao kila siku Facebook, sura yenyewe imechoka hiyo, mkufahamu mumbale mkibusu bado ng'ang'ania tu. Ushughuliki changamoto za Mwakibete. Sasa ndugu zangu, uchaguzi unakuja wa serikali za mitaa. Chadema hatuna jambo dogo. Huko wala kiporo, vyote tunakula. Usimfukuze mbwa kwenye sherehe na amefuata kura kama ulivyofuata wewe. Wewe una sherehe, mnataka mbwa anaongea. Wewe umefuata nini kwenye sherehe hii? Unavyomuona na randaranda na amefuata kura kama ulivyofuata wewe. Mwakibete, andaeni mikutano, mimi ndio Bazecha mkoa. Hakuna atakayewababaisha. Hakuna kesi, hakuna kitakachofanyika. Sasa wajiulize, si wamezuia jana, kwa nini mkutano upo? Wewe umeona polisi anasema ingia kwenye gari? Acha ujinga bwana. Vijana wa redio wanakuja kunihoji mimi, wanapiga simu. Huyo Mwambigija anafuata nini redioni? Kwanza mimi ni habari, ni kila muhogo barabarani wananiandika brother. Mimi ni next level. Mimi nafanya mikutano nchi nzima, sio Mbeya tu brother. Nimefanya Kilimanjaro mbele ya Mbowe na wakamuomba Mbowe, Mwambigija arudie mara pili. Nimerudia mimi, nimefunga mkutano mbele ya mwenyekiti wa taifa. Wewe unaniuliza muhindi tu kabisa na vuta vuta utafikiri promoter Don King Kiando ule aliyekuwa na promote mimi mapambano Marekani, alafu unaanza kunizuia kuongea mimi. Wananijazia tiketi za ndege kwenye email yangu back to back, na kwenda Mwanza na kwenda Bukoba. Mimi sijai kwenda Mwanza kwa mabasi, nimekwenda kwa ndege za washabiki. Unamzuiaje mtu wa hivi? Shida mnawatuogopa talanta zetu kwamba tutanyang'anya chakula chenu.
Sasa liwe jua iwe mvua, iwe uvunguni iwe sebuleni, mimi nipo sana. Na kama mnamwogopa Mwabukusi, nitamwambia agombee na hata nisikilize. Nyie mnafanya mchezo, na atakuja hapo azungumze. Ni kiumbe pekee amejitolea kesi ya Sauli mimi kunisimamia Rungwe, pengine siasa zingepotea. Amesimama, sijamlipa hata shilingi. Ananifuata kwa raha na shida huyu. Amelia na mimi, anacheka na mimi. Nitamwachaje kwa mfano? Watu tumewalilia, tumewatukana wakina Mpesa mpaka wamekufa fresh. Lakini bado mnatubebeshea mabanzi. Na inuka huku na nitimbikira. Na inuka huku na nitimbikira. Alafu nataka nikusifu, nikusifu kweli. Nimekusifu wewe ni Yehova. Na ukiamsha nitapiga pate tu. Sasa mimi nitafanya mkutano Busokelo, nitasema ya Mbeya. Nitafanya Kyela mjini, nitasema ya Mbeya. Nitafanya Chunya, si ndio mwenyekiti wa BAZECHA mkoa, popote nafanya, mimi si ni bosi. Msiyempenda kaje. Amewashinda hata paka. Paka mwenye malengo hamli panya mwenye mimba. Anajua akiba ya kesho. Mheshimiwa, mimi nilikuwa nakemea tu hali ya hewa ambayo mnazuia mikutano. Tunahitaji Chadema tuwe na mikutano ya hadhara kila mahali, na chama cha siasa uhai wake ni mikutano ya hadhara, kuongeza wanachama, kuhamasisha watu wajiandikishe kidigitali, kuandikisha watu. Sasa hivi watendaji hapa Mbeya nimesikia wamewaajiri au wamechukua dili na watu wa CCM ndio wanaoandikisha watu watakaopiga kura serikali za mitaa. Wanawanyima nafasi watu wa Chadema, wanauliza wewe wa Chadema wa CCM? Akiwa CCM anapata ajira. Ni mshahara tu watakaopata kwa muda mfupi, lakini wananchi watakaoenda kuandikisha wana hasira na ninyi. Na bahati mbaya swala la bandari tumeanza mikutano limeanza kupoa poa. Lakini nafikiri kijana kinara wa jambo hili yuko hapa leo atazungumza. Kumpata Mwabukusi ni gharama kubwa sana, very expensive. Watu wanataka wasikilize madini na swaga zake. Tumezoea hiyo hiyo kila wakati, hiyo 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 kila wakati, hiyo hiyo kila wakati. Watu wanataka kubadilisha mapishi. Nakula mikabeji kila siku. Watu wanataka kusikiliza madini. Watu wanahangaika na leseni ya Mwabukusi, yeye na Madereka. Na nimezungumza Iringa, nimemtaja Mwabukusi. Siwezi kuzungumza kipande cha mkutano bila kumsema Mwabukusi na Madereka. Siwezi. Naona siasa zinakuwa hazijakamilika. Alafu bahati nzuri mimi sina ninavyoyaomba. Hakuna aliyenifanya.